Unisamehe siku ya leo mahali popote ambapo nilitunza akiba baya ndani yangu nikanajisi kazi yako. Siku ya leo ninatubu nikiomba rehema kwa toba na kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Unisamehe, kuniamini na kunipa uongozi ndani ya kanisa, na mimi nikabaki kuwa kama trafiki ambaye anaelekeza na yeye haendi. Siku ya leo ninatubu nikiomba rehema kwa toba na kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Unisamehe kwa mahali pa juu, mahali ambapo nilifika, mahali pa kujiona na nafasi ya kukaa na mzee wa siku na nafasi ya kukaa na mpaka mafuta, nikasimama na kusema nilikuwa na mzee wa siku, na mzee wa siku amesema neno hili siku ya leo. Nisamehe kwa sababu mzee wa siku mambo yote anasema madhabahuni, na mimi nimekuwa mnafiki nikitangaza ya kwamba nilikuwa na mzee wa siku. Unisamehe siku ya leo kwa toba na kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Unisamehe kwa mahali pa juu ambapo pamenifanya kugombea cheo na kuacha nafasi ya Mungu ulionipa. Siku ya leo ninatubu nikiomba rehema kwa toba na kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Baba yangu na Mungu wangu, siku ya leo nimetambua ya kwamba nimekuwa nikiishi kwa maneno, siishi kwa neno. Ninaomba rehema na toba ya Mungu kwa sababu wote wanaonifahamu wamemwona Mungu ni muongo. Siku ya leo ninatubu kwa sababu sikupata udhihirisho sawasawa na neno lako. Unisamehe siku ya leo kwa toba na kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Unisamehe hata kwa ajili ya makundi ambayo tumekaa kumsema mzee wa toba vibaya, kumtenga na mpaka mafuta. Siku ya leo ninatubu kwa toba na kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Tumeshiriki kusema yeye sio mtendaji, ni mzee wa toba peke yake. Amevuliwa utendaji, amebakia kuwa mzee wa toba. Siku ya leo ninatubu kwa maneno haya ambayo tumesambaza na wote wameamini ya kwamba yeye sio mtendaji wa mpaka mafuta. Siku ya leo ninaomba rehema kwa toba na kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Unisamehe pale ambapo unafundisha neno lako na sisi tunatafsiri tofauti kulingana na akili ya mila na desturi, akili ya dini na madhehebu. Siku ya leo tunatubu kwa toba na kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Baba yangu na Mungu wangu, unisamehe siku ya leo ninatubu, ninaanza kwa upya, natakasa nafsi yangu, moyo wangu, roho yangu kwa toba na kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Niko tayari kupokea hekima ya Mungu, kizazi cha Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Mungu wangu na Baba yangu, ninatubu kwa safu moja moja, ninatubu kwa kituo kimoja moja, ninatubu kwa wilaya, kwa mkoa, kwa taifa na mataifa yote.
Ya leo umetakasa kanisa, umerejesha heshima ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote, umerejesha na heshima ya mzee wa toba mahali hapa, umerejesha na heshima ya kuhani mmoja moja, mtakatifu mmoja moja, heshima ya kazi, biashara, heshima ya kila kitu kinachoitwa kwa jina letu, kwa toba na kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Asante Mungu wangu na Baba yangu, natambua ya kwamba haya yote tayari yamesikika kwenye jua, kwenye mwezi, kwenye nyota, kwenye sayari na vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Siku ya leo nasimamisha damu yako kutakasa na kuondoa kila aina ya uovu ndani ya uumbaji. Tunainua juu sana neno lako la hekima ya Mungu ambalo litatupa kufuatwa na wengi kwa toba na kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote, kupitia damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Napokwenda kushiriki na shiriki uponyaji na majeshi ya ibada ya siku ya leo, na shiriki uponyaji wa siku 7 za toba kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa.
Shukuru sana Mungu Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya neema yako, upendo wako na kibali chako asubuhi ya leo kunipa neema ya kutubu mbele zako. Na kushukuru maana ni wewe uliyesema katika Ufunuo sura ya 3 ule mstari wa 19 hata ule wa 20 ya kwamba wale wote unaowapenda wewe Mungu unawarudia. Na leo hii tunakushukuru maana Mungu wao umeitazama mioyo yetu, nafsi zetu, roho zetu na viungo vyetu na hatima zetu, hata ukaona ya kwamba bado tumekuwa mbali na wewe Mungu. Tunakushukuru kwa ajili ya mafuta na neema ya kutubu mbele zako. Leo hii nasimama mbele zako kwa toba nikitubu na kuomba rehema. Baba mbinguni, unisamehe kwa yote ambayo yamekuwepo ndani yangu, unisamehe kwa ajili ya kukuona wewe Mungu ni mwongo na ya kwamba kukutumikia hakuna faida ya aina yoyote. Leo hii Baba wa mbinguni, unisamehe kabisa kila aina ya dhambi, uovu na uasi unaoonekana ndani yangu. Nasimama mimi kwa ajili ya kizazi, kanisa, makuhani na wote uliowapaka mafuta ili wakutumikie. Ninatubu, naomba rehema, maana Mungu wewe umesema unaketi mahali pa juu pamoja na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kufufua mioyo yao na nafsi zao waliotubu. Leo hii Baba wa mbinguni, unisamehe kabisa kila aina ya dhambi, ya uovu na uasi ulioonekana mahali popote, ya kwamba ni mimi niliyoutenda. Unisamehe, unisafishe na kunitakasa kabisa. Ninatubu kwa ajili ya makuhani wote, nasimama ya kwamba ni mimi niliyokosea. Unisamehe moyo wangu, nafsi yangu na roho yangu. Natubu juu ya dhambi zote zilizoharibu yale yote uliotupa, hata kuonekana ya kwamba unachosema ni uongo na hakitokei. Ninatubu kwa ajili ya moyo wa kiburi, moyo wa kukata tamaa. Ninatubu kwa ajili ya moyo wa kulaumu na kushutumu, moyo wa kuangalia vitu. Ninatubu kwa ajili ya kuangalia yale yanayoonekana kwa macho. Ninatubu kwa ajili ya tabia za dunia na ulimwengu. Ninatubu kwa ajili ya kituo cha mtu na kuishi ndani ya umbo. Unisamehe kwa ajili ya yote.